Nimekwambia madhara ya kwanza ya dhambi yanamtenga mwanadamu na Mungu. Mwanadamu wakati amekula lile tunda, neno la Mungu linasema ghafla akatenganishwa na Mungu. Ndio maana neno la Mungu linaendelea kusema wakati Mungu ametembelea pale bustanini, alipofika kwenye bustani ya Edeni akaanza kumwita mwanadamu, akasema, "Adamu, uko wapi?" Akasema, "Adamu, uko wapi?" Wacha nikwambie kwa nini Mungu alipofika kwenye bustanini alimuita siku ile. Neno la Mungu linasema kila siku jioni kama saa hizi Mungu alikuwa anaenda pale bustanini kukutana na Adamu, kuwasalimia kwa ajili ya hali. Lakini siku ile baada ya mwanadamu kutenda dhambi, baada ya mwanadamu kula tunda lile, baada ya mwanadamu kutokuwa mtii kwa Mungu, neno la Mungu linasema Mungu alipofika mahali pale aliona mwanadamu yule ameondolewa na ule utukufu wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema wakati amefika mahali pale alianza kukuita, alianza kumuita kama ambavyo nakuita wewe jioni ya leo, kama ambavyo jioni ya leo anakwambia kwenye moyo wako kwamba ile dhambi ambayo umeifanya inatosha, ni wakati wa kubadilika, kwamba ile dhambi ambayo umeifanya ni wakati wa kugeuka. Ndio maana Mungu alipofika pale bustanini mwa Edeni alimuita mwanadamu kama ambavyo nakuita na wewe jioni ya leo, kama na wewe ambavyo nakuita kwenye moyo wako, unasikia moyo wako iko sauti inakwambia kwamba rafiki, inatosha sasa, ile dhambi uliyoifanya ni wakati wa kuacha, inatosha sasa. Ndio maana jioni ya leo tumekuja mahali hapa, mtu wa Songo Kati, tukwambia Mungu ana haja na wewe, Mungu ana haja na wewe, Mungu ana haja na wewe. Mungu hajakukatia tamaa.